Sasa kama hapo basi kuna watu sema basi. Leta mvua ni mvua. Kataa ndio washakataa tayari.
Sasa basi ndio hivyo, nafaa kila mmoja hapa basi asimamie kwa hilo jambo. Si wote tujitengetenge, inakuwa si poa sana. Si unajua tena.
Kila kitu basi
Lakini mimi naweza kuachia kabisa changu mimi.
au si?
Basi wewe itakuwa vizuri.
Itakuwa mfanya la maana. Unajua basi wengine wao wanafanya hivyo alafu
Sasa wewe Julius ndio itakuwaje kuhusu issue?
Lakini wewe waweza zengua wewe waweza zengua.
Sababu maana si unajua tayari wewe unasema kwani ni Wakristo. Shida hiyo. Poa.
muhimu hapa ni kila mmoja awajibike, wasemaje?
Sasa hakuna shida bana, hakuna shida.
Poa. Kitu kama hicho.
Basi pole.
Muhimu kila mmoja awajibike.
Ampoa poa jamaa.
Mama Keda. Hebu njoo kidogo. Sasa mimi acha niwahi shamba mimi.
Mbona mapema hivyo?
Ah, nimeona nikichelewa ili jua bana litanitatiza.
Ungesubiri kwa kutengeza kiamsha kinywa, alafu baadaye tuende sote.
Ah, Mama Keda, nitakuja kula tu usijali.
Ah, kiasi.
Mimi niko sawa, acha mimi niwahi shamba. Acha niwahi shamba mimi. Bado ni asubuhi saa hii. Sawa.
Siku njema basi.
Ah, sawa.
Hapo.
Make Zamda. Make Zamda.
Demu
Hebu toka nje. Ah, sasa mimi acha mimi na shamba hivi.
hautangoja hata kiamsha kinywa.
Ah ah, nitakuja tumia baadaye. Acha mimi na shamba nini kaangalia mimea kule.
Haya basi, wakati mwema.
Haya. Haya. Kaka mdogo.
Naam.
Sasa mambo gani haya?
Si mimi nalima hapa shambani.
Sasa kwa shamba langu.
Kwa shamba lako tena?
Inamaanisha hujui kwamba hili ni shamba langu wewe.
Kakangu.
Mimi ni kakako ndio, lakini nakwambia hili ni shamba langu.
Yaani umesahau ule mpaka wenye tuliachiwa na baba yetu.
Baba yetu alifariki lakini alituachia kila mmoja kipande chake.
Mbona mimi nalima shambani kwangu?
Sawa, lakini mbona wewe unalima kwa shamba langu? Alafu nisikilize. Wewe ni mdogo. Na baba yetu alituachia kila mmoja kipande chake. Kipande chako, kipande changu. Kwa hiyo lazima mimi nichukue kipande kikubwa, wewe uchukue kipande kidogo.
Hilo haliniingia akilini. Sisi tulizaliwa na baba mmoja, lakini mimi nipate kipande kidogo, wewe upate kikubwa.
Sasa ngoja nikuulize, ngoja, kati ya mimi na wewe nani ni mkubwa?
Hilo haliniingia akilini kabisa. Unajua wewe ndo mkubwa.
Sasa lazima mimi nipande, wewe ni mdogo wewe.
Hapana, hapana, hapana. Mimi na wewe tu mandugu, na lazima tupate kipande sawa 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 kwa sawa.
Sasa nisikilize, Unifanya ubishani, si ndio? Unashindana na mimi? Ha? Nakwambia hivi, nije nikikute wa mpaka huu. Ha? Mpaka hapa. Wewe. Umenisikia?
Yaani kakangu umefikia hatua hiyo ya kuwa yaani unataka kunikata?
Ah, sasa mbona wewe unalima kwa shamba langu? Nakwambia hivi, mimi sina maneno mengi. Na la mwisho, sitaki nikuone umefika kwenye shamba langu. Umenisikia? Umenisikia? Umenisikia?
Sawa sawa basi sawa. Nakuelewa.
Nije nikukute. Wewe utajua ujue. Pumbavu wewe.
Sitakubali kabisa. Sitakubali. Eti mimi kwa kuwa ni mdogo nipate kipande kidogo na ile hali tulizaliwa na baba moja? Hapana, hilo haliniingia akilini. Sitakubali na nitahakikisha haki yangu niipate haki yangu. Hapana, sitakubali kabisa. Mimi sitakubali kabisa. Yaani mimi kwa kwetu wewe ni mkubwa, lakini uninyanyase mimi? Hapana, sikubali, sikubali kabisa.
Nashangaa na venye mvua ilinyesha hivi. Sasa si wewe enda napo.
Nenda na hivi mimi.
Lakini kuna kitu huwa nataka nikuulize. Kwa sababu siku hizi unakuwa yani kambe haueleweki eleweki, kambe una shida zinakusumbua yani, kambe una stress yani, shida iko wapi?
Shida ni mimi niko na shida. Unajua marehemu baba yetu kabla hajaaga alituachia shamba.
Ile shamba kule chini hivyo.
Na sasa kuna yule kakangu mkubwa analeta shida sana.
Analeta shida? Shida gani?
Anataka apate sehemu kubwa ya ile shamba.
Sasa kwa venye yeye ni mkubwa ndo anataka apate sehemu kubwa ile shamba.
Lakini wewe acha mimi nifike huko mahali kwa sababu wewe acha tu tutakutana kule kijiweni, nitamuelezea vizuri kabisa kwa sababu mimi ninahitajika huku chini huko.
Sasa itakuwaje?
Sasa nyinyi wewe nenda alafu tutakutana kule kijiweni.
Okay, sawa, lakini fanya tuje tuongee.
Sawa, mimi nitakuja pale.
Kwa sababu huyu asija akakuzidi nguvu alafu ukafikia mambo mengine.
Ndio ni hivyo sasa, ilikuwa ni nije nimwambie nyinyi nami mjue kama nini kinachoendelea.
Itakuwa poa sana.
Sasa acha mimi niwahi.
Sawa, sawa. Tutapatana basi.
Sawa sawa.
Jamaa bana. Jana mazee nenda kushirikisha kulima alafu sikupata chochote mwana. Wewe unaje?
Nani huyo?
Yule mada pale chini akanishirikisha kulima pande 9 na nilipata chochote mazee.
Ah, yule mimi simfanyii kazi yake tena.
So unaona sasa.
Kwa mimi namuelewa toka kitambo, dili zake mzenguano kweli kweli.
Mazee nimelala, nimechoka mbaya sana.
Madarufu, madarufu
Wa.
Kweli huyu mada hapa
Safi kabisa.
ndo huyu.
Oi.
Safi safi safi. Ndio unaanza kufika
Vipi
Inakuwaje?
sasa.
Freshi.
Umechelewa sana mazee.
Kazi kazi kiasi lakini chelewa
Umechelewa sana.
Kama kazi tuachie chochote na sisi.
kufika. Kazi yenyewe hakuna chochote kabisa.
Ah,
Unajua siku hizi shaambia nyinyi.
Si ndio?
mambo yako sisi twayaelewa vizuri, hata kuelewa vizuri sisi.
Kwenyewe kumekauka siku hizi.
Yaani sasa hivi mtu akupe kazi akushirikishe na kazi alafu upate chochote.
Mwanangu, ukipata kazi wafanya peke yako,
Wewe unaje?
Sasa hivi kupata mwanzo hata mwenyewe kushirikishwa.
Semaje mwanangu? Mbona simuelewi huyu unapishapishha mikono hivi?
Oh, nani wewe?
Wewe sijui oh, mambo ya kazi, mambo ya kazi.
Huyu siku hizi ashaanza kwa muda wazimu huyu. Yeye mwenyewe alikuwa anataka kuwa msanii.
Ah.
Kweli nilisikia.
Si ni hivyo? Wewe vipi?
Hola.
Mimi mwanangu natupita hapa.
Ni hao matatizo jamaa.
Ah, ndio kuchanganyikiwa hivyo.
Sasa unapita hata kutugotea tu yani.
Karibu pale basi.
Hata mimi one ni jamaa, mimi acha niwahi huko maskani alafu nitakuja kuelezea vizuri kabisa.
Tulikukosea kwani sisi?
Basi fanya haraka
Kwani kuna tatizo? Tatizo
Nyinyi hata
mwanangu, tukae pale.
gani?
msijali, nyinyi nitakuja kumuelezea.
Kaa pale situelezee naye pale.
Nyinyi hata msijali, nimwambia nitakuja kumuelezea sawa?
Poa basi. Hapo hamna noma.
Sawa, hamna noma.
Poa. Wamuonaje yule jamani?
Chizi.
Huyu mshikaji huyu.
Huyo alirogwa yule jamaa. Yule jamaa
Alirogwa.
Kule sikurogwa jamaa kule.
alirogwa hapana. Nini?
Yule inaonekana yani ana matatizo makubwa yule.
Tatizo gani?
Sababu zile ni fikra ndo zamfanya vile.
Kwani sisi tulimkosea sisi?
Ah, yeye mwenyewe ajua mwenyewe.
Mbona situgotee fresh hapa?
Lakini penye inaonyesha muangalie, ule mwendo wazimu ule.
Ah, sio ndo wazimu yule, sio ndo wazimu.
Anapita.
Kichaa basi kama sio.
Ah, lakini simwache aende mwanzo, tutakuja atakuelezea.
Chanane naye.
Chana naye.
Sababu tunaweza discuss hapa mwanzo, wengine hapo sababu ni historia za uongo hapo. Kama huyu jamaa letu hapo, unaona au.
Eh, namuelewa pia mimi huyo. Alafu aongei leo aongei kweli.
Sasa yeye za kwa amenyamaza lakini yabuni pale, shaka abunwasi.
Mwaka rafiki yake sana.
Na mwanzo nasikia alisoma na wahenga huyo.
Tuambie uko na nini?
Eh.
Uko na nini? Uko na nini?
Shida na bibi yake.
Au sio? Au unaweza kuwa tudanganya. Bibi yake huyu anaishi huko.
Ndio nakwambia, ndio maana akasema.
Basi jamaa, cheki, wacha mimi niwaache fresh. Nyinyi tutakutana.
Kwa hiyo enda kule maskani.
Ni lazima nifike leo.
Sawa, sinajua mambo yako wewe tayari eh.
Au sio? Pia mimi niko hapa lakini bado niko nyuma nyuma tu tutapatana huko.
Usiogope, tutakutana, tutakutana.
Mambo yako kutia chumvi kutoka na sukari, si ndio? Sawa.
Ama
Chumvi tangu lini kuchanganya na sukari?
Hapo hapo boy.
huyu naye huyu. Anaweza kuwa alidate huyu.
Mambo yako kwa siku hizi ana tabu kama nini?
Eh. Yuapashula.
Sawa, alafu jamaa bana kuna vitu vingine bana kama hivi.
Au sio?
Wewe ndio wenyewe hapa.
Karibu.
Ah, bado asubuhi.
Nzuri, sijui wewe.
Salama sana za hapa.
Nzuri, za huko kutoka.
Ah, nzuri sana. Mamako yuko wapi?
Hayuko, ametoka kiasi.
Ameenda wapi?
Sijui, hujua kuniaga. Kiasi. Karibu kae basi.
Mimi sitakaa, mimi sitakaa. Sitakaa. Hapa mimi sikuja na mambo ya kuketi hapa.
Huko kumetokea nini?
Ule ujinga mwenye mwanifanyia kule shambani.
Nini?
Ah, hivi ina maisha ukijui? Ha? Ina maisha ukijui?
Asitajua vipi na sijaambiwa?
Unajua kuna ujinga mwenye wafanya mimi na ndugu yako tutakosana. Ha? Kwa sababu ya mashamba mambo ya bwana maana. Sasa nisikilize. Mume wako akija, mwambie mimi nimefika hapa.
Wewe mtafute kakako. Mkae muongee, muelewane.
Mwambie kakangu, wewe si mke wake.
Hata kama.
Lakini akija mwambie mimi nafika hapa na nimekwambia.
Ngoja nikwambie.
Na kama hatasikia tutafanya kitu ambacho hata hataamini. Umenisikia?
Ukitaka kushindana na Kwesa, ujue utamweza.
Umenisikia? Umenisikia?
Na kati dola mwe la kuku halezi mshika mwewe.
Mimi sita maneno mengi. Mimi naenda hivi.
Ya kuonana.
Wawa. Mama Keda. Wewe Mama Keda. Umeenda wapi wewe Mama Keda? Umetoka wapi?
Naja kuja nani? Na sitaki mtu wa hasira.
Sasa mimi nakuuliza. Kwani kuna nini Mama Keda?
Mwanzo kaka ametoka hapa sasa hivi na kunitukana kila aina ya matusi. Kuhusu mambo yenu ya mashamba.
Amekutukana huko akangu mkubwa.
Kwa unajua nani wewe? Na ndugu zako wangapi wewe? Kama sio mmoja.
Sasa huo mzozo ni wa yeye na mimi ama ni wewe?
Sijui mimi.
Jambo hili kama sitalifungia macho. Acha niende huko kijiweni.
Demu.
Wa. Wa wa wa.
Sawa, vipi ule mzikajizi ulipataje pale chini?
Boys.
Eh.
Ah, boys mwanangu siliweza pale.
No, naambia, sijui mbona sina sijui oh, mambo gani sasa?
Ah, iliweza nini ile? Angalia mikapi fresh hapo.
Ah, acha zako bana.
Ah, yeye yako siku gani?
Mikapi baba, mikapi.
Ah.
Kape.
Alafu vipi jamaa? Mbona demu siku hizi hapatikani sana kwa kijiji?
Ah, demu huyo sina mgogoro wa shamba na ndugu yake.
Oh, oh jamaa.
Ah, wale nao hawaelewani kweli.
Oh, vipi? Safi.
Hata mwendo huyu hapa.
Ah.
Inakuwaje?
Sawa sana.
Ah, mwanangu.
Fresh.
Namuona hapa.
Siku hizi umepotea sana bana.
Sawa.
Upatikani kama nini hapa?
Ah, niko jamani,
Na sio
Ah, karibu kijiweni mazee.
Huku wakati onekani kijiweni hapa mbona?
shida tu jamaa.
Da.
chapa wa kitingatinga hichi chalima baya sana.
Ah,
Si sana jamaa, si sana.
mahindi
Au sio?
Lakini jamaa, Najua mafahamu kwa mimi na yule kakangu mkubwa tuko na ule mgogoro wa shamba yenye tuliachiwa na marehemu baba yetu. Sasa mimi nilikuwa nataka ushauri wenu jamaa, sijui kama nyinyi mtanishauriaje kuhusu ile kesi ya mimi na yule ndugu yangu mkubwa.
Wana vitu kama hivyo. Vitu kama hivyo wewe hata hahitaji eti story nyingi hapo. Hapo ndumba ndumba.
Ah, nini bana, acha kumshauri hivyo bana, aendi hivyo naye.
Unaona
Wewe mwanangu?
Utasaidia vipi?
Unaona mwanangu, yuko hiyo issue kama hizo maseta tofauti ndio kwa serikali mzee.
Ah.
Kwa mtaa serikali kila kitu
Karibu.
Wewe
kwa sawa.
Kama huyo mzee wa mtaa mwenyewe anataka chochote, utatoa wapi?
Wewe.
Ndo hapo sasa. Alafu kuambua serikali na mkono mrefu, hiyo nchi itakuwa ndefu tayari mpaka saa ngapi?
Mimi kama rafiki yako mwanangu nitakusaidia, kila kitu kitakuwa sawa. Lakini kumbukeni hiyo kesi ni kubwa sana.
Ndumba ndumba direct tayari hapo.
Kubwa.
Eti kwa hiyo niende kwa mganga?
Kitu kama hicho.
Ndo hapo.
Wewe kama vipi wewe fuatilie fresh upeleke pale kwa babu pale chini pale. Mambo yako siku hii moja peke yake.
Kwanza hata si mbali. Si mbali.
Hauhitaji hata eti fare sijui nini hapo. Siku hii moja ya pili mambo chonjo.
Hilo kwa mganga mimi.
Wewe fanya faster tuende. Watakupeleka jeshi mwenyewe hapo.
Wewe ukimwangalia wa serikali una pesa kwenda kwa mzee wa mtaa wewe. Sababu wewe mwenyewe kufika pale wataka chai tayari.
Lakini mimi nataka msaada, mimi nataka
Wenyewe wanasema
Wewe usimaindi
nataka ushauri
serikali iko na mkono
kabisa mwanangu.
wenu.
mrefu, utachelewa.
Ona wewe tukifika kwa mzee mtaa, nakwambia kila kitu kitakuwa shwari kabisa. Shwari. Hakuna.
Mimi naona heri niende kwa mzee wa mtaa. Hii kesi ikashughulikiwe na mzee wa mtaa.
Hasa kwa mzee wa mtaa pia, kwa mzee wa mtaa yule weza enda peana dongo na ikaisha hivyo hivyo.
Pesa
Lakini ukaenda kwa ndumba, hata kapeana dongo kiasi gani huyo tena hiyo lazima.
Mimi nakwambia boy, unaona kwa serikali. Kwa serikali eh? Kwa mganga kitu gani bana?
Kumpeleka huyu atataka chochote mwanzo huyu kupeleka kule.
Mambo yako
Sasa mambo yavutia kwake.
Rafiki yako bana.
Wewe kama vile fikiria nikupeleke huko mwanzo.
Ndio mimi nimekuja hapa nipate ushauri wenu kama mtanishauriaje jamaa. Mimi ninateseka kule.
Sikilizeni basi, cheki. We anza kwa huyu.
Ehe.
Ukikosa kufanikiwa patia na kwa huyu.
Kabisa mia mia hapo.
Sawa, tutaona.
Kwa hiyo niende kwa mganga kwanza.
Alafu baadaye
Alafu baadaye kama ni kwenda huko ndo uende huko. Lakini nakwambia ukienda kwa mganga huko hata hutafika huko.
Lakini unajua siku hizi waganga wengine wanadanganya sana.
Huyo naaminia huyo, ona huyo. Wewe Nairobi sasa hivi na ukarudi.
Huyo
Lakini sijasema ni mchawi.
ndo hapo. Ah, huyo ni mganga sio mchawi.
Huyo ni mganga kitu kama hicho.
Basi sawa, mimi nilikuwa nataka huo msaada wenu jamaa, kwa sababu si mnajua kidole kimoja hakivunji chawa.
Sasa vitu hizo.
Nataka huu msaada wenu mimi ili nipate haki yangu mimi.
Sasa hivyo ndio vitu vyenyewe hivyo, vitu vyenyewe.
Ah, ni sawa jamaa.
Basi cheki. Shikana naye mwende huko maskani.
Au sio?
Sahi sahi.
Sasa kama vipi sahi sahi fresh.
Tutaonana basi.
Sawa, usimaindi bana, usimaindi.
Poa. Na huyu jamaa basi kama wewe ulikuwa unataka chochote hapo basi ndio ushamaliza.
Ah, sawa, usimaindi bana.
Wenzetu.
Kajaribu bana, kujaribu ni
Sisi bado tuko.
Sawa, sawa, hamna noma.
kujaribu bana.
Sisi bado tuko hapo, tumetulia.
Tuko. Vipi jamani, matatizo yule. Ah, hata sijui itakuwaje.
Tatizo gani yale kidogo?
Lakini ona, akajaribu, lakini kwangu mimi penye nimepata ile ushauri, kila kitu kingeenda sawa, lakini vile sawa.
Kidogo sana. Mzee wa mtaa hana chochote yule.
Mimi
Oamtekelo mama, oamteke, oamteke mama, oamteke, oamteke mama, oamteke.
Hodi.
Karibu, karibu.
Hodi mganga.
Karibu, karibu sana. Oamteke mama, oamteke, oamteke mama, oamtekelo, mama, oamtekelo. Ah, mko na shida gani?
Mganga, tumekuja kwako mganga. Nimemletea rafiki yangu ana matatizo. Ana matatizo.
Kijana waitwa nani kijana?
naitwa Demwa.
Demo. Okay, uko na shida gani?
Mganga, mimi niko na shida kubwa sana. Kuna baba yetu ambaye sasa ni marehemu. Alituachia shamba mimi na ndugu yangu mkubwa. Lakini sasa imefikia mahali hata yule ndugu yangu mkubwa anataka apate sehemu kubwa ya ile shamba, ili hali tuligawanywa sawa kwa sawa kabisa.
Ndio.
Ndio sasa mimi mganga alikuwa nimekuja kwako ili unipatie msaada, kwa sababu kule mimi nateseka. Imefikia hatua mpaka anataka kunikata na panga yule ndugu yangu mimi mganga. Kwa hiyo nataka usaidizi wako mganga mimi.
Hapa basi umefika hapa. Hapa umefika. Hapa umefika hapa.
Kijana, nimeongea na mizimu. Mizimu kutatua shida yako. Wamesema wanataka mikia ya mijusi. Mikia ya mijusi 50 ndio iweze kutatua shida yako kijana. Sijui wasemaje.
Mganga, mikia ya mjusi.
Mikia ya mjusi.
Mimi niko tayari mganga.
Sawa sawa.
Niko tayari, nataka kupata msaada mimi kutoka kwako mganga.
Sawa, hapo umefika hapa.
Mimi nimeona nikimleta hapa tu kila kitu kiko sawa.
Hapa kila kitu sawa.
Baba.
Hapa kila kitu sawa. Hapa kila kitu sawa. Yaani kijana hapa umefika. Hapa umefika kijana. Chukua kijana, chukua, haina shida. Chukua.
Sasa nitaitumiaje mganga hii dawa?
Hiyo. Kama wataka kuoga, weka kwa maji. Osha miguu na kichwa. Si dawa nimekupaka kwa miguu na kichwa.
Ah, ndio.
Unaosha mara mbili kwa siku. Ikishaisha naamini mambo yote yatakuwa sawa.
Kabisa.
Nitafurahi mganga, nitafurahi.
Tashukuru sana. Wewe tashukuru sana. Mimi najua hapa kila kitu kiko sawa. Na shida zikimuondokea shida zake huyu. Tashukuru sana.
Hapa basi amefika. Mizimu yake kitu hapa. Mizimu yake kitu. Tekelo mama, tekelo, tekelo mama we, tekelo mama, tekelo, tekelo mama we, tekelo mama, tekelo, tekelo mama we, tekelo, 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 oh mama, tekelo, tekelo mama we, tekelo, tekelo mama we. Tekelo, tekelo mama, ngam tekelo, tekelo mama we, ngam tekelo, tekelo mama, ho am tekelo, tekelo mama we, tekelo, tekelo mama, ho am tekelo, oh mama we, ho am tekelo, ho am tekelo.
Ah, mwanangu sasa ule mbuka jana ulionipa mazini mkata mdomo sana. Mkata mdomo. Nimekula Mchicha kwenda lakini najua mambo hayo sijazoea mimi.
Mchicha mchicha vile.
Ndio hapo.
Sijazoea kabisa. Sio wenzangu kama
Lakini sijali utakomaa.
Sawa.
Ni mwenyewe sibandishi ile kitu.
Ola. Vipi mwanangu, mbona pita bila
Kutusalimia.
Shida nini?
Shida nini?
Sasa wapita maskani bila kuongea.
Ah, sikizeni, acheni na mambo yangu.
Tujue ama nini
Sasa mbona ukali hivyo?
Ah, sasa nikakwambia mambo yangu utaweza wewe? Utaweza?
Cheki, wewe ni mwanaume na sisi pia ni wanaume, tusiaweze kivipi
Cheki, achana na mimi, cheki. Fuateni mambo yenu nyinyi.
Poa, Endelea hivyo hivyo.
Achana mtu yule mambo yake, yule mambo yake.
Kuona moyo huo binadamu aishi hivyo bana.
Ama vipi wewe nenda, mimi mwenyewe namchukia vile vile yule.
Wewe unashiriki kiganga mambo gani yale? Kama alirogwa vile, mwangalie Nende zake sijui jambo wako.
Mwenyewe mshamba vile vile.
Achana naye. Heri yule bro wake. Mbona mimi na mind yule? Lakini yule dili zake mbaya mbaya.
Yule mjinga yule mjinga, ushawishi wake akishuka basi ndio vile.
Achana naye.
Naye.
Tupiga stori zetu, tulikuwa tuko na jaba hapa. Sijui ulinkata mdomo.
Ndio hivyo tunamwambia, anasema ni mchicha lakini yule si mchicha mwanangu, kuna mabati pale ndani.
Anamdanganya ati mchicha.
Mama Kiada, hebu twende nyumbani. Naona jua basi.
Sasa ni hivyo, twende zetu, naona mida imesonga sana.
Ah, sawa, twende zetu.
Ah, wewe. Wewe. Ah. Yaani maana unisikie? Ah, yaani mimi nakuita lakini unisikii.
Nini tena?
Ha?
Nini kwani kakangu?
Baba Kiada, kuna nini kwani?
Yaani mimi nakuita lakini wewe unisikii. Ah, ngoja.
Mama Kiada.
Mimi nilikwambiaje kuhusu shamba langu hapa?
Ungewacha wakaulizana wenyewe.
Kuna hayakuhusu.
Kakangu, mimi nikwambieje kakangu?
Wewe hayakuhusu.
Shamba langu mimi nilikwambia
Lazima ni
Sasa kama ni mume wako, pia mimi ni mume wako.
baba yetu alituacha vipande viwili, chako na changu.
basi muulize mume wako.
Mbona sasa unaingia kwa shamba langu?
Yangu hayakuhusu.
Kakangu, wanataka roho ama wanataka shamba wewe?
Sasa ungewacha wakaulizana wenyewe, wewe fuata yako, wewe fuata yako.
Ah, nisikie, tusikosane, tusikosane. Hapa kwa shamba langu sitaki mtu alime, umenisikia?
Huwezi uingilia hawa.
Sitaki mtu alime hapa.
Haya ni heshima
Cha bure.
Lakini mimi nalima shambani kwangu na hii ni haki yangu,
Pia wewe heshima. Yule
Ah, hakuna cha haki hapa, hakuna cha haki hapa, lazima mimi nipate kipande kikubwa.
niliachiwa na marehemu baba yetu.
Umenisikia?
Hivi wewe mwanangu kuna una heshima.
Umenisikia?
Sasa
Usinishangae, usinishangae, kwa mimi ni mzimu?
kukosa heshima leo.
Ha?
saa ngapi? Wewe ndio mkosa
Kakangu,
Mimi ni mzimu?
heshima.
Huwezi kuona wazee wanaanza kusemezana ukaingilia, ungewacha wakaongea mwanzo mpaka wakamaliza.
Nisikilize. Mimi lazima hapa wewe utoke hapa.
Ndio muona mume wangu na anakosea kitu na nikanyamaza.
Wewe ni ulime kipande chako kidogo, mimi na kipande changu kikubwa.
Basi ungewacha wakaongea mwanzo.
Wewe unanitaka imani, unanitaka imani wewe.
Ah, hakuna cha imani hapa.
Basi ni sawa.
Kivipi?
Hapa hakuna cha imani.
Mama Keda,
Waniuliza mimi kivipi?
Hapa hakuna cha imani hapa.
twende zetu, twende zetu.
Kwa heri ya kuonana.
Hapa hakuna cha imani.
Na utanijua mwaka huu.
Hata kama
Wewe mzee wewe. Jinga wewe. Yaani ina maana mimi hapa na kipande kidogo. Ba.
Amekosea sana.
Sasa patikana akomba position namba ni hombo.
Kumba kumba dede, ah kumba kumba. Kumba kumba dede, ah kumba kumba. Kumba kumba dede, ah kumba kumba. Kumba kumba dede, ah kumba.
Hodi mganga.
Karibu karibu karibu.
Baba la baba.
Karibu karibu. Kumba kumba dede, ah kumba kumba.
Asante. Mganga, tumekuja.
Mko na shida gani tena?
Kuna vile vitu venye ulitutuma tumekuja navyo. Ndio baba.
Ndio hivi mganga.
Pumbavu. Tokeni hapa. Tokeni. Mimi nawapa masharti, mnaenda mkayakaidi huko. Nilikwambia nini?
Kwani kuna nini mganga?
Hivi ndio nilivyoagiza.
Baba.
Hivi ndio tokeni hapa shetani.
Lakini ilikuwa vigumu mganga kupata.
Tokeni shetani.
Baba, lakini tusaidie baba.
Toka. Wewe si unajua mambo yangu tayari. Sasa toka.
Ndio
Kwa nini mfanye mambo haya sasa? Shetani.
Wenyewe. Wenyewe.
Karibu.
Za asubuhi.
Nzuri, sijui zako.
Za hapa.
Salama tu.
Lakini haya hata nisikisahau.
Niambie.
Kuhusu bwanako.
Bwanangu ana nini?
Nimekuja asubuhi na kaanza kunipokea. Kila aina matusi.
Hayo mambo yenu mimi siyajui, hayo mambo yenu. Wakati yaja huko.
Kwa mimi najua mimi.
Wakati yaja huko huwa mimi niko.
Hata mimi siyajui. Najua nilivyokuja nikamuelezea kwa mimi siyajui na kaanza kunipokea hivyo lazima.
Sasa hayo ni hayo yeye na kakake, lakini si yangu mimi.
Na nakuonya. Na nakuonya.
Wanionya nini mimi?
Ukimwona mumeo hata akifika hapa saa hii mwambie huyo aliyemtusi jana mshiku.
Hayo ni yako na sitaki kuyajua.
Nakupa tahadhari.
Sitaki kuyajua, nimekwambia sitaki kuyajua.
Lakini hayo mengine hanihusu.
Ni ya yeye na kakake.
Mwambie mumeo achane na mimi. La sivyo langu au lake.
Wewe wanifatafata na maneno sio?
Kwa heri ya kuonana.
Wanifatafata na maneno nakwambia. Nimekwambia unikome mwanamke wewe. Unikome kokoko.
Fatuma, njoo mama.
Naam.
Hebu chukua huo mkopo ukaweke mama.
Sasa najua mambo. Vitu wazungumze pote. Ah, mzee.
Naam.
Niambie.
Salama sana.
Habari za hapa?
Nzuri nzuri. Habari za mtokako?
Salama kabisa.
Ah, karibuni.
Asante asante.
Karibuni sana vijana wangu.
Asante sana, asante sana. Unajua nimejituliza hapa.
Ya, natoka shamba kidogo basi choka choka kule kidogo, sasa najituliza kidogo.
Oh, sasa mzee, nimemletea rafiki yangu hapa.
Ndio.
Ana matatizo, ana mgogoro. So nikaona nimlete ili tuyatatue. So kwa zaidi anaweza kujieleza.
Ndio kijana, nieleze.
Mzee wangu, mimi niko na shida. Baba yetu sisi aliaga akatuachia shamba, na lile shamba akatugawia sawa kwa sawa kabisa, mimi na mkubwa wangu. Lakini cha kushangaza ni kuwa yule mkubwa wangu anataka apate sehemu kubwa ya lile shamba. Pia kuna wakati alinitishia maisha kabisa, akataka kunikata na panga. Kwa hiyo nilikuwa nimekuja kwako ili nipate msaada.
Yaani mliachiwa shamba na huo mkubwa wako ndo anataka sehemu kubwa.
Ndio mzee wangu.
Sasa yani kwa leo sitaweza kutoa tayari maamuzi kwa sababu wewe umekuja ukanielezea na yeye sijamuona. Sasa mimi ningependa kumtuma huyu rafiki yako aende akamwambie kwa kesho asubuhi namuita na nyinyi pia muje ili tuje tusuluhishe hili jambo. Najua kesi za mashamba zinaua sana.
Ndio hivyo.
Sasa mimi ningependa tu mkamwambie ili kesho aje ajieleze tusuluhishe hili jambo.
Sawa sawa.
Basi tutashinda vyema mzee.
Ah, sawa.
Sasa sisi tuone mapema.
Karibuni.
Sawa sawa mzee.
Karibuni.
Usijali mzee. Sawa sawa.
Ye mutu ni kuihwa ni papaye we gonya kambirwa maneno mazuri. Ye mutu ni kuihwa ni papaye we gonya kambirwa maneno mazo. Ye mutu ni kuchapwa ni papaye we gonya.
Mzee.
Naam naam.
Vipi?
Poa poa, habari gani?
Nzuri nzuri kabisa.
Habari za mtokako?
Nzuri kabisa.
Ah, karibuni.
Naona mimi nipumzika bana.
Kidogo bana, jua kali kweli yani.
Salama salama.
Vipi, ulienda muona kisha?
Ah, nilimuona. Nikampa ujumbe.
Naam.
Na akasema atakuja.
Oh. Basi sawa, acha tumsubiri subiri kidogo. Tuone kama atafika ama.
Ah, wenyewe hapa.
Naam.
Ah. Bwana mwenyekiti.
Habari gani? Naam.
Shikamoo babu.
Marahaba, habari gani?
Salama sana.
Hujambo?
Za hapa.
Ah, nzuri tu hapa.
Familia yako?
Ah, wote wazima, namshukuru Mungu, alhamdulillah.
Naona hali si mbaya.
Karibu sana.
Sasa bwana mwenyekiti, najua mimi sitachukua muda mrefu kwa sababu kuna ujumbe uliotoa jana.
Naam.
Ulinifikia kwamba nifike hapa leo hii. Sijui kama walifahamu hilo.
Ndio, hilo nalifahamu sana.
Aha.
Kwanza kuna hawa jamaa hawa, sijui kama unawajua.
Hawa jamaa. Huyu ni kaka mdogo.
Huyu kakako mdogo.
Kaka mdogo.
Na huyu Huyu rafiki yake.
Huyu rafiki yake.
Sasa kuna huyu kakako mdogo huyu. Ye jana alikuja hapa akaniletea ujumbe wa kwamba kuna shamba lenu ambalo mliwachiwa na marehemu baba yenu.
Shamba nalikumbuka.
Sasa anasema kabla marehemu baba yenu kuiaga dunia alikuwa ameligawanya vipande hivi Vipande viwili vyote sawa kwa sawa, akakuachia wewe kipande chako na yeye kipande chake.
viwili.
Lakini kesi iliyoko ni kwamba wewe unataka uchukue kipande kikubwa kumzidi huyu mdogo wako.
Sasa kesi iko wapi tena hapo mzee mtaa lakini? Ha? Wewe haki nasema kwamba huyu ni kaka mdogo na mimi ni kaka mkubwa. Kwa hivyo mimi kaka mkubwa ni lazima nipate ile haki yangu, kama ni kipande kikubwa, kipande kikubwa. Kaka mdogo kipande kidogo kidogo.
Hiyo ni kweli mzee wangu. Hiyo ni kweli mzee wangu venye anaongea.
Hiyo si kweli kabisa. Ngoja mwanzo nimuulize swali. Ina maana wewe madhumuni ya Marehemu babako kugawanya vipande viwili kabla yeye kuiaga dunia, ulikuwa unayajua wewe?
Siyajui sawa, lakini ile haki, ha? Ile haki mimi kama kaka mkubwa lazima nipate haki yangu sawa sawa.
Haki haisemi kuwa mkubwa apate kipande kikubwa. Haki inasema kama nyinyi ni watoto wawili wa mzazi mmoja, basi mpate sawasawa. Na acha nikwambie kitu kijana wangu.
Hapo
Unaona marehemu baba yenu aligawanya vipande viwili kwa ajili ya kuwa yani msije mkaleta mzozo kabisa. Ndio maanake akavigawanya kabisa vipande viwili, wewe uchukue chako na yeye achukue chake.
sasa hapo uamuzi ni upi sasa? Kwa sababu mimi sioni kesi hapa, mimi sioni kesi bwana.
Sasa hapo mimi ningependa kuwashauri tu, yani wewe uchukue kipande chako kimoja na mdogo wako achukue kipande chake kimoja na yeye.
Nakumbuka jana nilikuelezea vipande vilikuwa vimegawanywa sawa kwa sawa kabisa. Lakini saa hii yeye anataka ile sehemu yangu pia.
Ngoja. Wewe inawezekanaje uchukue kipande kikubwa na wewe ni mdogo? Ah? Huyu ni mdogo huyu, uweze kunipita mimi bwana.
Si nyote ni mandugu, lakini si nyote ni mandugu.
Sawa na ndugu, lakini lazima apate kipande kidogo.
Haiwezekani hiyo. Na kama wewe sasa unaonekana wewe unang'ang'ania unataka kipande kikubwa na unakuja unabishana pake kwa mzee wa mtaa, yani serikali ndogo. Eh? Sasa mimi nitachukua userikali wangu, yani nikupeleke kwenye serikali kuu kule, ukashindane na majeshi wale wanaoshindana na mahalkaida wale. Unawajua mahalkaida wewe? Wale wabaya wabaya wale.
Habari za Malkeda mimi sizitaki.
Sasa acha nikupe ushauri kijana wangu. Wewe suluhisho yani la kufanya hapa, mwachie mdogo wako kipande chake na wewe uchukue kipande chako, kwa sababu wenyewe wanasema kidole kimoja bana hakiui chawa.
Sawa sawa.
Sasa wewe ukisema unamnyang'anya huyu kakako uchukue kipande kikubwa wewe, huyu utakuwa na amani na wewe kweli? Huyu hatakuwa na amani na wewe, na wewe unaweza kupatwa na tatizo. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kukusaidia zaidi ya huyu.
Ni kweli mzee wangu kabisa.
Huyu ndio atakuwa first wa kwanza, yani namaanisha kukusaidia wewe. Achana na marafiki hao wanakupotosha hao wanakufurisha vichwa hao. Huyu basi ndo ndugu yako wa damu kabisa huyu.
Sasa hapa mzee wa mtaa unasema uamuzi ni upi? Kwa sababu mimi nakusikiza wewe sasa, kwa sababu
Waamuzi yani hapa ni mpatane na ndugu yako, ukubali umwachie kipande chake na wewe ubaki na kile kile chako kimoja.
Hiyo ni sawa kabisa. Hiyo ni sawa kabisa.
na kaka mdogo yule alifikiria vipi?
Mimi naliona ni sawa, hata ndio maana tukakuja kwa mzee wa mtaa hapa ili tusuluhishe.
Sasa bwana mwenyekiti, kwa heshima, ha? Kwa heshima tu, kwa vile wewe ni bwana mwenyekiti kama nilivyotangulia, na kuheshimu sana.
Naam. Sawa sawa.
Na venye umesema, najua ingekuwa mtu mwingine, ingekuwa rafiki yake huyu, mimi singemsikiliza mimi. Nisingemsikiliza, lakini kwa vile wewe ni mzee wa mtaa, bwana mwenyekiti, nitafanya hivyo.
Sawa sawa. Sasa hapo basi ndio umeongea kama mwanamume. Huyu ni kakako. Kwa hiyo inapaswa tu mwachie kile kipande chake aendelee kulima. Kwa sababu wewe ukimnyanyasa sasa huyu atapata wapi kipande kingine na ni hicho hicho ambacho mliachwa na baba yenu. Sasa hapa nadhani hata yasiwe marefu, venye wewe umekubali kuwa utamwachia kipande chako na mtaishi sawa sawa. Basi hapa itabidi sasa mpeane mikono, kumaanisha yani mmeifuta kabisa ile chuki, yani mnaishi kindugu ndugu kabisa yani.
Kwa hilo bwana mwenyekiti, usiwe na shida na usiwe na hofu kabisa.
Naam.
Mimi kwa ushauri wako ulionipa, mimi nitafanya hivyo na nitaishi na amani na kakangu mdogo.
Naam. Sawa. Asante sana.
Sawa?
Asante.
Mkono huu.
Sasa.
Bwana mwenyekiti.
Naam.
Sasa mimi ngoja.
Karibu basi ukae kidogo hapa. Hapo una
Sawa, mimi ngoja mimi niende zangu.
Sawa. Sawa.
Sasa pia sisi bwana mwenyekiti, acha tuishie zetu.
Naam.
Asante sana kwa kutusaidia.
Sawa sana. Msiwe kama wakati mwingine mko na kesi kama hizo yani.
Asante sana.
Harakisheni tu kikimbilia hapa bwana. Achaneni na maneno ya vijana huko, sijui muende wapi muende wapi, wanawapotezea muda tu yani.
Asante sana.
Sawa sawa.
Sawa. Sawa sawa.
Asante sana.
Sawa.
Utashinda vyema baba.
Sawa.
Asalamu.
Kesi za vijana hizi.